Ni zoezi lililotambulika kwa kliniki ya walimu inayokwenda kutatua baadhi ya changamoto wanazokutana nazo. Zoezi hili ni la siku moja na kufanyika kwa zoezi hili ni mwendelezo wa zoezi hili lililofanyika mikoa 9 ya hapa nchini. Hapa baadhi ya walimu walijitokeza katika kamati iliyoandaliwa tayari kwa kusikiliza kero hizi, wameeleza namna matarajio yao baada ya kukutana na kamati hili.
Matarajio yangu mimi, changamoto yangu kutatuliwa, na hasa kama Mheshimiwa Rais amewaleta wataalamu wale kutoka utumishi, TAMISEMI, TSC, Taifa, natumaini ya kwamba jambo langu litatatuliwa kwa wakati, kitu ambacho kimsingi nilikuwa nanungunika nacho muda mrefu. Mimi changamoto yangu ni madaraja kwa maana ya mserereko.
Matarajio yangu ambayo nafikiria nategemea, maanake na changamoto ya kupandishwa daraja, changamoto ya malimbikizo na changamoto ya kubadilishwa muundo. Kwa hiyo matarajio yangu nafikiri baada ya zoezi hili mambo yote yatakaa sawa, na tunafurahi yani Mama Samia huu uamuzi ambao ameamua kutufikishia ukaribu walimu changamoto hizi, maanake wengine hatukuwa na uwezo wa kwenda Dodoma.
Nilikuwa nakwama kwa sababu naandika barua nyingi na kupeleka katika halmashauri yangu, inapita miaka mingi zile barua sipati majibu, na nadhani labda zinakwenda taratibu au kwa kuwa tuko wengi, lakini nadhani nimeandika kwa muda mrefu na sipati majibu. Kwa hiyo nilipoona kwamba hii tume ni ina watumishi ambao wanatoka katika kada hizo mbalimbali, kuna watu wa chama cha walimu, kuna watu wa kutoka CWT wako wanatembea. Kwa hiyo nikaona ni fursa pekee ambapo unakutana nao ana kwa ana.
Kwa awali nilishindwa kufanya hivyo, so nilishindwa manake nilishafanya, lakini ufuatiliaji ulikuwa sio mzuri. Kwa hiyo nikajikuta bado mpaka leo niko kwenye ngazi ndogo ya mshahara wakati sio kiwango chake.
Mapema akifungua rasmi zoezi hili, katibu tawala mkoani Mtwara amewasa walimu kuzingatia maadili katika utendaji wa kazi zao, lakini pia makamu rais wa chama cha walimu ameeleza namna wanavyoshirikiana na serikali na kuwataka walimu kuendelea kutumikia serikali kwa kuwa bado serikali ina matumaini na walimu hawa.
Changamoto za walimu mbalimbali ambazo zinashughulikiwa sasa ni zile ambazo zimedumu kwa kipindi kirefu sana, na chama cha walimu pamoja na serikali ya Daktari Samia Suluhu Hassan tumefikiri kwa pamoja njia rahisi iwe ni hii ambayo tunaweza kuifanya ya kuwafikia walimu mahali walipo.
Kukumbusha umuhimu wa walimu katika serikali yetu kutokana na kazi mbalimbali ambazo mlikuwa mkipewa na mnazifanya kwa ukamilifu mkubwa. Tulikuwa na zoezi la uchaguzi wa serikali za mitaa, walimu wengi tumeshiriki, si ndio? Kwa hii yote inatokana na jinsi gani ambavyo mnaweza kusimamia majukumu ya serikali mnayopewa wakati wote.
Zoezi hili linatarajia kufanyika kwa siku moja na mpaka sasa walimu 600 wamekwisha anza kujisajili hapa mkoani Mtwara. Kutoka wilayani Masasi, naitwa John Kasembe, Azam News.